Nataka viongozi wote wa serikali za mitaa kukomesha migogoro ya ardhi ambayo mingi imekuwa kichocheo, ambayo mingi viongozi wamekuwa ni kichocheo migogoro ya ardhi. Lakini mbili, nawataka viongozi wa mitaa kukomesha migogoro kati ya wenyeviti wa mitaa na wajumbe wao, au kati ya wajumbe wao na kamati za mitaa na watendaji wa serikali za mitaa, pamoja na migogoro mingine ambayo inaweza kuibuka. Mkamalize huko. Sisi hapa, mimi mkuu wa mkoa sijazaliwa na Dr. Toba Nguvila ambaye ni katibu tawala. Rais kamuweka kuwa mtendaji, mimi kaniweka kuwa mkuu wa mkoa. Hatujawahi kugombana. Mkuu wa wilaya amewekewa wakurugenzi, akawekewa madasi. Hajawahi kugombana. The same tunapoelekea huku chini. Sasa kama sisi huku tunagombana, basi wewe huoni na wala wewe huathiriki. Sasa kwa nini nyie mkagombane alafu muathiri wananchi? Umeingia leo hii hii, leo hii hii huyu simtaki, leo hii huyu namtaka, leo hii huyu simtaki. Mimi wanawaambia wenzangu hao hapo wapo hapo, huwa nawaambia ukiteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, sijui katibu tawala wa mkoa, soma jamii, usianze tu kuja pa pa pa, huyu simtaki. Na kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa power and fragility. Ni kweli una mamlaka, una power, lakini unaweza kukuta kabla yule hajahama uliyemwandikia barua, saa 8 za usiku unahamishwa wewe. Kwa ni muda mwafaka wa kuwa mwalimu mpaka ya kushinde. Ya kushinda kwamba huyu sasa harekebishiki. Tunadhani tabia hii yake hii inafaa kwenda kuwa kamishna wa wafungwa kwenye gereza labda la Kolandoto au la Buhangija au la Chibe au la Ndala kwenye magereza huko, labda tunasema huyu sawa, lakini vinginevyo tujitahidi kuwa walimu. Unaweza kumkuta kweli kabisa mtendaji, si mlioni msikia juzi hapa mtendaji kampiga mke wake kamuua, si mlimsikia? Si mlisikia wa pale Gongo la Mboto? Unafikiri hawezi kukuua wewe mwenyekiti? Unafikiri watendaji wa namna hiyo hawapo? Je, unafikiri wenye viti wa namna hiyo hawapo? Kwa hiyo nenda mkaangalie namna nzuri ya kudili na behavior za watu bila kuleta mishtuko katika miji yetu. Lakini watu hao wapo na mnadili nao. Kama mtu ana watoto na bado anamnyonga mke wake, anamuua, na yeye anakunywa masumu, maana yake mnaongoza watu ambao half wana damu za Kibagdadi, half za Kitairan, sijui nini Teherani. Kwa hiyo mnaongoza hivyo. Shehe, mtu anakuja pale msikitini, unasema huyu bwana huyu anafaa, anataka kupokea dua, kaficha kisu huko. Yeye lengo lake akomeshe tu kwamba niliingia msikitini nikaua. Watu siku hizi juzi mtoto mdogo sana wa mwaka wa kwanza, fikiri mwaka wa kwanza DIT, kajiachia kutoka gorofa ya 10 pa mpaka chini. Ubongo uko kule, yeye yuko huko. Mpaka haieleweki sasa. Sasa unajiuliza huyu mtu mngekuwa mnaongea naye pale kwenye korido, anakusoma ulivyo. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa watu wanakataa vitambi, lakini kuna umuhimu wa kuwa na kitambi mzito mzito, kwa sababu vinginevyo unaweza ukanyanyuliwa juu kwa juu mkadondoka naye kwa sababu ya kuwa mwepesi. Ni kweli wanasema vitambi ni uzito uliozidi, lakini pia kuna muda kana faida yake. Hoja yangu ya msingi, wakuu wa wilaya, mtakwenda kufungua rasmi mafunzo haya katika ngazi za wilaya ili kuweka msisitizo wa uzingatiaji wa mafunzo ambayo yatakuwa yametolewa. Maafisa tarafa, pamoja na majukumu mlionayo, pia hakikisheni mnawasilisha taarifa za utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa wakuu wa wilaya kila mara. Viongozi wa mitaa ambao watabainika kuwa bado ni chanzo cha migogoro ya ardhi watatolewa taarifa ili mamlaka zingine ziweze kuchukua nafasi yake. Lakini naomba nitumie nafasi hii kwamba hatutishani, bali tunaelimishana. Na kuelimishana nilishasema ni jambo endelevu. Ni jambo endelevu. Watu huwa wanabadilika. Watu huwa wanabadilika. Sisi kwetu kwenye maandiko alikuwepo mfalme, alikuwepo Daudi. Alimtamani mke wa mlinzi wake na akaplani mpaka mlinzi wake kufa ili aweze kuwa na Bathsheba ambaye ni mke huyu wa huyu bwana huyu mlinzi. Lakini baadaye anasomwa kama miongoni mwa watakatifu katika Biblia.
Watu wanabadilika. Kwa hata kama wewe umeingia ukiwa haujabadilika, anza kujitakasa sasa. Na ndio maana tumeita mashehe pamoja na maaskofu na mapadre, ili hapa hapa kwa yule ambaye hataelewa atawekwa kwenye maji mengi. Na wakurugenzi, mkatafute visima vya maji ya baraka kwenye maofisi yenu. Ni kuzamisha watu ambaye amekula rushwa na pap anakaa dakika 6 na kufa na tena. Akitoka naambia umeshiba nini? Nimeshiba maji. Naambia safi. Hayo ndiyo maji ambayo pale ulipotakiwa kushiba hela, sasa weka maji. Wakurugenzi wa halmashauri pia hakikisheni, waratibu, hakikisheni kwamba mnaratibu kuwawezesha na kusimamia mafunzo haya ili yaweze kutolewa kikamilifu. Waheshimiwa viongozi, napenda nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuridhia mafunzo haya yafanyike ili kuwajengeni uwezo, weledi ninyi wenye viti wa serikali za mitaa ili mkatimize majukumu haya kule kwa wananchi. Na baada ya kusema haya, kama ambavyo pia katibu tawala wetu alisema, napenda kutamka kuwa mafunzo haya ya wenyeviti wa mitaa wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na nchi nzima, kama ambavyo nimetakiwa kusema hivyo, yamefunguliwa ama kuzinduliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa